Habari za wakati mwingine, lengo kuu ni kukujuza habari. Kwa hivyo tunakuomba usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini na kisha itakuja alama ya kengele. Hiyo kengele bonyeze ili uturn on notification kupatwa na habari zote tu mara tu zinapotufikia. Habari zilizotufikia asubuhi hii ya leo ni kwamba msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Bongo Flava almaarufu kama Ommy Dimpoz, namzungumzia Omari Faraji Nyembo, amekuwa nje ya mfumo wake wa kawaida kwa zaidi ya siku 20, hivyo kuacha mashabiki wake maelfu wakiwa na maswali mengi sana. Ommy Dimpoz ameripotiwa kuendelea na matibabu ya kimya kimya kutokana na matatizo yanayomsumbua ambayo wengi wamekuwa bado hawajaweka wazi kwa 100%. Lakini hali ya Ommy Dimpoz imebadilika usiku na kulazimika kutafutiwa ndege maalum ambayo itaweza kumpeleka mpaka nchini South Africa kwa ajili ya matibabu. Ommy Dimpoz amekodiwa ndege maalum iliyomsafirisha kumpeleka South Africa kwa ajili ya matibabu, na ndege hiyo imeweza kuonekana katika baadhi ya picha kwenye mitandao ya kijamii, na huku Ommy Dimpoz akionekana pia katika picha katika mapokezi yake huko South Africa alikopelekwa kwa ajili ya matibabu. Kupitia mitandao ya kijamii ya vyombo vya habari nchini Tanzania vimeripoti taarifa hiyo na kutoa pole kwa Ommy Dimpoz. Baadhi ya picha zimemwonyesha Ommy Dimpoz akiwa amelazwa katika vitanda vya hospitalini hapo na kile katika ndege aliyoipanda, huku wengi wakijiuliza haswa ni nini haswa ambacho kinamsumbua Omari Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz. Mwenyezi Mungu mponye Ommy Dimpoz, umrejeshe katika hali yake ya kawaida, kwa maana ameonekana akiwa amechoka huku jasho likiwa linamtoka katika uso wake, hivyo kupelekea hata picha iliyopostiwa akiwa hospitalini hapo kupostiwa ikiwa katika rangi ya black and white, yani rangi nyeusi na nyeupe. Shabiki wa Ommy Dimpoz hawajaacha kumpa pole Ommy Dimpoz na kumwomba Mwenyezi Mungu amrejeshe Ommy Dimpoz katika hali yake ya kawaida.